Hata kabla ya wewe kutoka na kwenda kununua soda, ni vyema ukaitazama video hii mpaka mwisho. Huenda ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Ni muhimu kuzingatia matumizi ya soda na kudhibiti kiwango cha unywaji, kwa sababu zipo athari mbalimbali zitakazoweza kukupata endapo ukiendekeza kunywa soda mara kwa mara.
It's don't tell the oh.
Nirudie nikisema ya kwamba ni muhimu kuzingatia matumizi ya soda na kudhibiti kiwango cha unywaji. Ni bora kupunguza ama kuacha kabisa kunywa soda kwa namna moja ama nyingine. Badala yake zingatia kunywa maji na vinywaji asilia ambavyo vinaweza kuwa na manufaa kwa afya yako. Soda ni kinywaji chenye viungo vingi ambavyo mara nyingi huwa vinaambatana na sukari kwa namna moja ama nyingine. Sukari yenye athari kubwa sana katika maisha yako endapo ukiiendekeza na ukaitumia kwa wingi kwa namna moja ama nyingine. Vihifadhi pamoja na kemikali nyingine ni moja kati ya vitu ambavyo havina manufaa kabisa kwa afya yako. Hivyo utakapoiendekeza soda, ni dhahiri wazi ya kwamba unayaangamiza maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Yapo mambo kadha wa kadha muhimu ya kuyazingatia kuhusu soda. Namba 1, sukari nyingi. Soda zina kiwango kikubwa sana cha sukari ambayo inaweza kusababisha ongezeko la uzito, kuharibu meno yako na kuongeza hatari ya kuugua magonjwa kama vile kisukari pamoja na magonjwa ya moyo. Lakini pia soda ina kemikali ambayo kwa baadhi ya soda kemikali inaweza kuwa ni kemikali isiyofaa kwa afya yako, kama vile vihifadhi pamoja na rangi bandia ambazo zinaweza kuwa na madhara kwa mwili wako. Afya ya mifupa yako inaweza ikawa hatarini endapo ukiitumia soda mara kwa mara. Soda zina kiwango kikubwa sana cha asidi ya fosforiki inayoweza kusababisha upotevu wa madini ya calcium katika mifupa yako kwa namna moja ama nyingine, na hivyo ukawa na uwezekano mkubwa sana wa kuongeza hatari ya kuhusiana na afya yako. Lakini unachohitajika kufahamu kuhusu soda, soda haina lishe yoyote kuhusiana na afya yako. Soda hutoa kalori zisizokuwa na lishe ambazo hazina virutubisho muhimu kwa mwili wako. Kwa hiyo kunywa soda kwa wingi kunaweza kukusababishia upungufu wa virutubisho mwilini. Ni muhimu kuzingatia matumizi ya soda na kudhibiti kiwango cha unywaji. Ni bora kupunguza ama kuacha kabisa kunywa soda na badala yake uweze kuzingatia sana unywaji wa maji mengi na vinywaji asilia ambavyo vinaweza kuwa na manufaa katika afya ya mwili wako kwa namna moja ama nyingine.
It's don't tell the oh.
Hivyo kabla ya wewe kutoka na kwenda kununua soda, ni vyema ukazingatia juu ya mambo hayo manne muhimu kwa ajili ya manufaa ya afya yako kwa ujumla. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi, lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyofikia undani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili.
It's don't tell the oh.
Enjoy.